بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو الحي الذي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعنا معهم يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. واعلموا يرحمكم الله أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانة إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس فاحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصير. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tumcheni Mwenyezi Mungu na tuzione neema zake, tushukuru, tuzifuate sheria zake na wala tusimkufuru. Na tutambue kwamba ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mzirudishe amana kwa wenyewe, na mnapohukumu baina ya watu basi mhukumu kwa uadilifu. Na haya anayokuaidhini Mwenyezi Mungu ni mazuri kabisa, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona na mwenye kusikia. Ndugu zangu katika imani, napenda niguse nukta ya uadilifu, kwa sababu pahala panapokosekana uadilifu lazima pataharibika. Na uadilifu ni kitu gani? Uadilifu ni kuichukua haki ya unayemchukia kutoka kwa unayempenda ukampa unayemchukia, na kuhakikisha kwamba yule unamchukia lakini unamfanyia uadilifu, unamfanyia mazuri kutokana na hali jinsi ilivyo, kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, kwa hakika kufanya uadilifu ndio karibu na ucha Mungu. Unapokuwa una jukumu la kufanya Unapokuwa umekabidhiwa jukumu la kufanya, basi unatakiwa ufanye kwa uadilifu. Unapokuwa umeajiriwa kwa mfano kazini, basi hakikisha unafanya kazi yako kwa masaa mliokubaliana na mwajiri, unatoa huduma bila ubaguzi na unahakikisha kila mwenye haki amepata haki yake. Huo ndio uadilifu. Lakini maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, si katika shughuli zetu za kawaida tu, lakini utaangalia mpaka kwenye masuala ya taasisi zetu za Kiislamu nyingi sana zimeathirika kwa kukosa uadilifu. Unakuta kiongozi anampa jukumu mtu ambaye anajua kabisa kwamba huyu hafai, lakini ndio wangu, na anamuacha yule ambaye anajua kabisa kwamba jukumu hili analiweza, lakini ndio simpendi. Sasa hili swala limefika mahala likatufanya tukakosa mwelekeo katika mambo yetu mengi sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika kitabu chake kitukufu, Inna Allaha ya'murukum bil adli, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kufanya uadilifu. Fanyeni uadilifu. Wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar, ila akhir al-aya. Na muwapeni mnapotaka kutoa katika mambo ya kheri, mnapotaka kutoa basi angalia wale watu wako wa karibu kwanza, ndio utakuwa umefanya uadilifu katika kutoa kwako. Lakini unaweza kukuta Muislamu au mtu yeyote ambaye amepewa uwezo, wananufaika sana watu wa mbali na yeye kuliko ndugu zake. Unaweza kukuta mtu anasifika kwa kutoa, anasifika kwa utajiri, lakini ndugu yake yuko dhoofu hali. Huo si uadilifu. Mambo mengi tunayafanya kwa utashi wa nafsi zetu. Mambo mengi tunayafanya kwa kujionyesha kwa watu, riaa annas. Ikiwa wewe una uwezo halafu unasifika kwamba huyu bwana ni mkarimu sana na anatoa sana, lakini wakimwangalia ndugu yako hali yake ni taabani, basi wewe hutoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unatoa kwa sababu watu waone kwamba wewe unatoa. Lakini yoyote yule ambaye anayetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, utaiona natija kwa ndugu yake, kwamba anatengeneza hali ya ndugu yake, halafu anaangalia sehemu inayofuata. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye kitabu chake kitukufu, alipoulizwa Mtume aje, tunataka kutoa vipi tunatoa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaishusha aya, akaleta utaratibu mzima. Yasalunaka madha yunfikun, wanakuuliza vipi ya Muhammad, ya watu watoe mali zao, watoe. Qul ma anfaqtum min khairin, yale waambie hao yale mnayotoa katika kheri, falilwalidaini, kwanza kabisa kwa wazazi wawili, wal aqrabina, na watu wako wa karibu, halafu zinafuata nyingine. Lakini unaweza kukuta mtu anamruka mzazi wake, anamruka ndugu yake na jamaa yake wa karibu, anaenda kusifika mbali sana kwa kutoa kwake. Hilo si kusudio, na hilo haliwezi kukupeleka kwenye uchamungu, kwa sababu tayari umeshaondoa uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, kwani uadilifu ndio karibu na uchamungu. Ndugu zangu, katika mambo mengi sana tunaona watu wanaenda ndivyo sivyo. Yote haya ni kwa sababu ya kutozishika zile taratibu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kuzifuata. Leo unaweza kukuta mtu yupo kazini, ana mamlaka fulani, ana uwezo wa kutoa hiki na kile, kutoa msaada huu na Ataangalia nani ambaye anaweza kumsaidia. Sio wote, sio kila atakaye kwenda, hapana. Kuna mwingine anaingia ofisini anamkuta tayari kisha kenua meno anamchekea. Kuna mwingine anainama anajifanya yuko bize. Kuna mwingine anamzuilia mlangoni asiingie ndani. Yote haya ni kwa sababu anaendekeza nafsi yake. Atamsaidia yule ambaye nafsi yake inamwambia huyu sawa, nafsi yake ikimwambia huyu bwana huyu huwa mkorofi huyu. Ukorofi wake haukuwezi kukupa sababu ya wewe kutokumfanyia uadilifu au kutokuelewana kwako wewe na yeye hakukupi nafasi ya wewe kutokumfanyia uadilifu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wa idha hakamtum baina nnasi, mtakapohukumu baina ya watu,